Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Dorcas Kambale kutoka Kenya Assemblies of God Tausa Voi, na ningependa kuwashukuru wale wote wanaotufuatilia, wanaofuatilia channel yetu ambayo ni @WilsonKambale6099, ukaweze kubarikiwa pamoja nasi. Ningependa kukukaribisha ukaweze kulike, kushare and subscribe so that tukapate kueneza injili hii kwa mataifa yote, na Mungu wa mbinguni akaweze kukubariki kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibu katika jina la Yesu kwa kipindi ambacho kinachokuja sasa ambacho ni cha neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi mazuri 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mengine tutazungumza baadaye kwa ajili ya wakati wetu. Naona presbyter wetu amefika. Amen. So tunataka tumpatie nafasi ili aweze kuchukua ibada na aweze kunena na kanisa hili chenye ambacho Mungu ametia katika moyo wake, na uweze kufungua moyo wako.
Pale Tausa, na wachache ambao tulikutana na watu kuambia tunakuja huku, waliwasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu, nimewaona tangu tuachane last year, nafikiri ilikuwa last year tulikuja mahali hapa, na nashukuru Mungu kuwaona vile mnavyoendelea kuongezeka ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuachia neno moja ya kwamba wakati huu hizi ni siku za mwisho na tunaona dalili ambazo zimeandikwa katika Mathayo 24. Tumeona dalili ambazo ni nyingi sana na tunajua ya kwamba Yesu yuko karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanaoendelea kujitakasa, wale ambao ni watakatifu waendelee kuwa watakatifu zaidi. Bwana asifiwe. Na wale ambao ni wabaya wanaendelea kuwa wabaya. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka tuendelee kujitakasa, tuendelee kuwa watakatifu ili Yesu atakaporudi tuwe na nafasi kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina anaitwa Favor Kambale, nimeokoka na mshukuru Mungu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ni hivyo, na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika. Naona tuende moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Si tuko tayari? Ya, ni kipindi cha neno na ni vyema tusikie kutoka kwa Mungu, na ninaamini ya kwamba Bwana atatunenea. Tuombe. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Tazama kusanyiko hili, tumekusanyika kwa ajili yako. Bila wewe hatuna uhai, bila wewe hatupo. Na Bwana, tunanyenyekea mbele zako. Tuko hapa ili tuwe na mkutano na wewe. Tuko hapa ili tuwe na ushirika na wewe. Roho Mtakatifu, tawala e Bwana. Nena nasi Mungu, tunalihitaji neno lako. Tumia mawazo yangu, tumia kinywa changu, nitumie Bwana kunena nasi asubuhi ya leo. Najiachia katika mapenzi yako. Tazama kondoo wako walioketi kula kutoka kwako. Tawala Roho Mtakatifu, nena nasi. Asante kwa sababu ya nguvu zote za upinzani tumezidhibiti kwa jina la Yesu, na anga hii tunaitawala kwa damu ya Yesu, ya kwamba mapenzi yako yadhihirike kwa jina la Yesu tumeomba na kuabudu. Amen. Tuingie katika neno la Bwana kujifunza kuhusu financial discipline, nidhamu ya kifedha. Na tunaanza kwenye kitabu cha Luka chapter 18 verse 25. Luke 18:25 inasema, kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Narudia tena Luke 18:25, kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni vyepesi, ni vyepesi. Inaongea juu ya mtu tajiri.
Mtu anapofanikiwa. Sasa tunaongea juu ya nidhamu ya kifedha. Ni rahisi sana mtu aliye maskini kunyenyekea yake yote anapotafuta mapenzi ya Mungu. Alafu ni rahisi mtu anapoendelea kufanikiwa kuanza kudidimia katika masuala ya kiroho. That's why tunasema wakati mali zinapozidi, discipline inastahili kuwepo. Kwa nini Yesu alisema vile kwamba ni vyepesi ngamia kupita kwenye tundu la sindano? Kuna utata, kuna changamoto ya tajiri kuingia mbinguni asipokuwa na nidhamu. Kwa kusema hivyo, Mungu hasemi tuwe maskini, lakini yeye ndiye mwanzilishi wa utajiri. Tunaposoma habari za Sulemani, Mungu mwenyewe alimpa utajiri, hekima na busara. Alipoomba hekima, Mungu alimpa si hekima tu, hata utajiri akampa. Sasa kama utajiri ungekuwa ni kinyume na Mungu, Mungu asingelimpa Sulemani utajiri. Na kuna watu wengi katika Biblia ambao walikuwa na mali nyingi. Abrahamu alikuwa na mali nyingi tu. Ayubu pia alikuwa na mali nyingi. Katika Ayubu mlango wa kwanza ukisoma, ukianza kusoma mali yake ilikuwa nyingi sana, ngamia zile, kondoo walikuwa wengi, mifugo, kwa sababu wakati ule mali ilikuwa inapimwa zaidi kwa mifugo aliyokuwa nayo mtu. Kwa hiyo kwa ngamia 3,000 na ng'ombe na njozi za ng'ombe 100 na kondoo wengi, unaweza kuipima mali ya mtu. Lakini Ayubu mistari yake ya kwanza kwenye chapter 1 inatuambia jinsi alivyomcha Mungu na kuepuka uovu pamoja na mali zile. Sasa inatuambia ya kwamba there is a lot of discipline ambayo inahitajika wakati mtu anapoanza kufanikiwa. Makanisani huwa tunaona mtu ambaye ni mchochole anaweza kukesha akimwomba Mungu afungue njia zake. Ukitangaza maombi, yeye wa kwanza yupo pale, kwa sababu anasukumwa na kilio na shida aliyonayo. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kazi na watu ambao hawana shughuli nyingi za kifedha, kwa sababu ya wako pale kila wakati wakimlilia Mungu. Na wengine inapokuwa anasema Mungu atakaponibariki nitaitoa hii mali yangu ili kwamba nimtumikie Mungu. Lakini wengine huanguka mtihani ule, kwa sababu wanaanza kupotea, wanaanza kukosekana. Anaweza mtu kushinda hapa kwa sababu saa hiyo hana kazi na anamwamini Mungu ampe kazi, ampe kibarua. Kwa hiyo kwa sababu hajapata mahali, anashinda kanisani. Mtakuta amefagia, amefanya kila kitu, ameunganisha vyombo, kwa sababu he or she has all the time, anapatikana. Tukitangaza maombi, yeye wa kwanza. Ukitangaza ushirika, yeye wa kwanza, because he or she is available, hajashikwa mahali. Tukisema ni kesha, yuko hapo. Hata mkisema kesha iishe saa 11, nyinyi mnaondoka, mnataka kwenda, yeye bado yupo, kwa sababu he has all the time. Na ni rahisi kuona kwa huyu ndugu amejitolea kweli, yaani yeye ndo amekwanza kufika na yeye ndio huwa anakuwa mwisho kutoka. Sasa wakati hela zinaanza kuja, commitment zinaanza kuja, mtu ameshikwa na fedha, wakati mwingine anaanza kukosekana. Hata mchungaji anakuwa ni wa kumfuatilia sasa, haji tena katika ibada kama vile alivyokuwa anakuja, kwa sababu nidhamu pale imempiga chenga. Yaani pale nidhamu ndio inahitajika, ya kwamba nipatikane kama nilivyokuwa ninapatikana, nimpende Mungu kama vile nilivyokuwa nampenda hata wakati ule nilipokuwa sina. Kwa hiyo wakati mwingine wachungaji wanakuwa na kipindi kigumu cha kumfuatilia mtu aliyebarikiwa, kwa sababu anasema nilitaka kuja lakini nimeshikika, siku hizi nimeshikwa mchungaji, siwezi kupatikana kama vile hapo awali, nimeshikika, sasa biashara inaningojea, nimeitwa mahali fulani. Financial discipline inahitajika pale, yaani mteule wa Mungu awe na nidhamu, kwa sababu Zaburi, Methali mlango wa 3 kuna kitu inaongea pale, chapter 3 verse 9, Methali 3:9 Inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Narudia tena, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haya, sasa Mungu anaposema mheshimu Bwana kwa mali yako, ina maana amekupa mali, anaruhusu uwe na mali, ila anakuambia utakapokuwa nayo mheshimu nayo. Kama uko hapa na Mungu ameanza kukufanikisha, ukitaka kufanikiwa vizuri, weka nidhamu pale. Hakikisha kwamba katika mali zako unamheshimu Bwana nayo. Na hatua ya kwanza ya kumheshimu Bwana na mali yako ni sehemu yake kwanza, ambaye ni zaka au fungu la kumi. Wengine wanafundisha siku hizi ya kwamba hiyo ilikuwa katika Agano la Kale, sio yetu tena, katika Agano Jipya mambo ya fungu la kumi. Nimeona katika mitandao wahubiri wanafundisha kinyume na fungu la kumi sasa hivi, na wanasema hiyo ilipitwa na wakati. Wanakutazama wewe unayotoa fungu la kumi. Kuna mmoja alikutana nami akawa ni kama ananichekelea, ananiambia nyinyi bado mnatoa fungu la kumi. Yaani anakaa mtu anayenichekelea. Lakini kwa nini tutoe fungu la kumi? Hiyo kwanza, namba ya kwanza au namba 1 inakwambia kwamba hiyo inaonyesha ya kwamba wewe unampa Mungu kipaumbele katika finances zako. Inakufanya wewe kwanza umtangulize Mungu, inakusaidia wewe kwamba unamtanguliza Mungu. The moment mshahara wako umeingia laki yako moja, ukakumbuka kwamba 10,000 ni za Mungu, tayari ile inakuonyesha you are so connected to God. Lakini mtu ambaye hana nidhamu yoyote ya kumweka Mungu katika mali yake hukaa kiholela. Na wakati unapokuwa kiholela katika mali zako na Mungu, shida inakuwa kwako. Unapokuwa mjuaji sana katika masuala ambayo Mungu anakufundisha, hasara inakuwa kwako. Na unajua mimi husema chochote unachokifanya ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mungu ameweka mipango mahususi vizuri tu katika hali ya kifedha ili ikusaidie wewe. Sasa unaposema ya kwamba unaepuka mambo mengine kwa sababu umeokoka ukawa mjuaji sana, unakuwa unajidhulumu mwenyewe, kwa sababu mambo yale yaliyoahidiwa na Mungu yanayoambatana na hatua ile ya utoaji wa fungu la kumi unakuwa unayakosa. Sasa ninakuwa na utata na mtu ambaye anasema ya kwamba zaka sio ya wakati huu. Lakini hebu tuangalie Malaki vile inavyosema kuhusiana na fungu la kumi linavyozungumza pale. Alafu tuone kitu pale Malachi chapter of course 3, mnajua hiyo imehubiriwa sana. Mstari wa 10. Watu wengi hawapendi hiyo, lakini sasa unakosa kuipenda na imeandikwa. Unakuwa mjuaji kuliko mwenye neno mwenyewe. Haya, Malachi chapter 3 verse 10 inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha katika nyumba yangu. Are we together? Are we together? Yes, Malachi chapter 3 verse 10. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ni Mungu anasema, mukanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, maana mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sasa siku zote tunaimba tukisema ya kwamba Yesu ni yeye yule jana leo na milele, si ndio? Ni yeye yule yule jana leo na hata milele, hajabadilika. Kwa hiyo kanuni zake hazijabadilika. Alafu tunaongeza kusema kwamba sisi pia ni Waisraeli katika roho, ya kwamba ahadi zile alizoahidi wa Israel ni sisi. Leo ndio kanisa. Kanisa ndio taifa takatifu la Israeli wakati ule. Sasa vile alivyo deal na taifa la Israel wakati wanatoka Misri kwenda Kanani, ndivyo anavyo deal na sisi tunapotolewa dhambini kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kanuni ile ile inayotumika katika kutubariki ndiyo hiyo hiyo.
Na kama yeye huwa habadiliki, ni yeye jana, leo na hata milele, ina maana ya kwamba kuna vile akiguswa hufanya kawaida yake. Sasa hebu twende pamoja tuangalie anavyosema. Wewe ambaye unafundishwa au umeshika mafundisho ya kwamba zaka si kiungu, si agano la si agano jipya. Hebu tuangalie, inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Leo hii Mungu ana nyumba yake ama hana? Jamani, situjibu. Leo hii Mungu ana nyumba yake ama hakuna? Sasa kwa hiyo number one, nyumba ya Bwana leo ipo. Haikuwepo katika agano la kale tu. Leo hii nyumba ya Bwana ipo, sio? Ipo. Na ni vibaya hii nyumba ya Bwana ikiletewa chakula? Kuna ubaya? Kwa sababu inasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani kwa Bwana. Ina maana nyumba ya Bwana inastahili kuwa na nini? Na chakula tele. Kwa hiyo kama nyumba ya Bwana ipo, kupeleka chakula nyumbani mwa Bwana imekuwa dhambi? Kwamba tuachie agano la kale? Si nyumba ya Bwana ipo? Kama katika nyumba ya Bwana katika haya, naona sote ehe. Haya, tuangalie ni mbele sasa. Sasa twende taratibu tu. Hivi vitu ambavyo vimetajwa katika Malaki chapter 3, tulizane, vipo leo ama havipo? Sasa kama bado nyumba ya Bwana hata leo ipo, na Mungu anasema kinastahili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwake. Sasa na kanuni ya kuleta chakula hicho nyumbani mwake ni kutoa zaka. Wana wa Israeli kabila zile 12 waliambiwa kabila la Lawi wasihesabiwe wakati wanagawanya ile ardhi, wasihesabiwe katika urithi wao, wasigawanyie kabila la Lawi, kwa sababu wao ni makuhani. Fungu lao lilikuwa ni ule ukuhani, hawakuruhusiwa kufanya biashara, kulima, kufanya the other rest. Kabila 11 ziliambiwa fanyeni, alafu kabila la Lawi likatengwa kwa ajili ya kazi ya kikuhani, washughulike na hiyo tu. Watakulaje? Watakula kwa namna hii. Zile kabila zingine 11 ambazo zimeruhusiwa kupata urithi zifanye kazi kwa bidii yote, alafu sehemu yao ya 10 iletwe hekaluni, kwa sababu kuna kabila moja la Lawi halikuruhusiwa kulima, kufanya yale mambo mengine, na hivyo ndivyo watakavyokula. Kwa hiyo kabila 11 zikileta 10% kuhani atakuwa yuko vizuri, kutakuwa nyumbani mwa Bwana kuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo lazima tukubaliane hiyo ya kwanza, hatuwezi kutupa hii ya Malaki tukisema ya kwamba ni agano la kale, wakati leo hii nyumba ya Bwana bado ipo na nyumba ya Bwana ina kuhani bado. Kama nyumba ya Bwana ilivyokuwa na kuhani wakati ule, ndivyo nyumba ya Bwana sasa hivi ina kuhani ama haina? Jamani, inayo. Haleluya! Hivi kama sauti hii inakufikia, basi itikia kwa sauti. Haleluya! Itikia tu vizuri, maana kuuliza swali rahisi tu ambalo you don't need to refer to your notes, unajibu tu moja kwa moja, alafu tunasonga mbele tu. Haleluya! Hakuna mtego hapa, mimi sikutegi ujibu vibaya nikakushtaki. Kwa hiyo jibu tu. Haleluya! Kwa hiyo twende taratibu tu. Mungu ameongea juu ya nyumba ya Mungu yenye kuhani ambaye hafanyi kazi zingine. Kimsingi kabisa, a servant of God should be full time minister ambaye anashughulika na kazi za kuhani, ni kazi ya kutosha. Maandiko yanasema ya kwamba huo ukuhani ndio urithi wake, ale pale madhabahuni. Ndio Wakorintho inasema afanyaye kazi madhabahuni au hekaluni ale kule, lakini anakula nini? Hali vitabu vilivyoachwa pale, anakula ile mali sehemu ya 10 ambayo inaletwa na the rest of the Israelites, ambao pia nyinyi si makuhani, lakini siku ya ibada kunaye aliyepewa kazi ya kuwahudumia kiroho, na yeye yuko busy pale akitafuta Mungu, kama vile Musa alivyoenda mlimani Sinai kwenda kukutana na Mungu, aongee na Mungu for 40 days and nights, alafu awaletee wana wa Israeli walio pale chini. Sasa yeye akishuka pale awaambie hivi ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo kuhani naye ana muda wake, kimsingi anastahili awe na muda tu kwa ajili ya kulihudumia kanisa, kwa sababu ndio kazi yake maalum na ndio urithi wake. Sasa anastahili kula, anasomesha watoto, ana mahitaji yale yote ambao the rest of the Israelites wako nazo. Lakini kwa kuwa hakugawanyiwa ule urithi, Anakula kutoka zaka zinazokuja. Ndio maana naambiwa kwamba kiwemo chakula cha kutosha nyumbani kwa Bwana. Sasa kama leo nyumba ya Bwana ipo na Mungu anasema kuna stahili kule kuwe na chakula cha kutosha, fungu la 10 hatuwezi kuicancel, inakuwepo tu. Sasa twende tu taratibu.
Amen.
Hiyo ni chakula cha Bwana katika nyumba yangu.
Amen.
Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Huyo Bwana wa majeshi yuko leo ama hayupo? Yupo. Na kuna kitu anakisema hapa, ana tabia fulani kwamba kuna vile akichokozwa hufanya. Mkanijaribu kwa njia hii, muone vile mimi nakuaga. Haleluya. Anasema tukimjaribu hivi ndio itatutokea. Yesu binafsi ya kwamba mkiniletea mali basi nitajiendeleza, nifungue mabusiness zangu. Anasema mtakapofanya hivyo angalieni faida inaangukia nani. Sasa anasema hivi, mkanijaribu kwa njia hiyo ya kufanya nini? Ya kutoa zaka kamili. Asema Bwana wa majeshi, mfanye nini? Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Sasa kuna mtu hataki hiyo.
Amen.
Kuna mtu hataki hiyo.
Amen.
Wewe unasikia ya kwamba kuna kitu kikifanywa kwa Mungu, yaani Mungu ana tabia fulani, kuna vile ukimwendea kuna kitu unapata. Anasema Mungu, mimi nikijaribiwa, mtu akinigusa katika eneo la zaka akanitolea, utaona nikifungua madirisha mbinguni, alafu tabia yangu na mwaga baraka mpaka akose mahali pa kuweka. Sasa mimi sitaki hiyo kweli.
Nataka.
Si nataka kama ninaona Mungu niki, nani hataki baraka? Hivi umetosheka hivi kweli? Umetosheka? Kuna vitu haviendi vizuri hapo. Ama vipi jamani? Ila kama mmeridhika sawa sawa, hamna shida. Au ni wale wanaosema tumeshakomaa. Unajua kitu ambayo mtu amekomaa. Mimi nimekomaa. Mimi nimekomaa. Mtu aliyekomaa anavunwa. Hapa tuko tunakuwa tu, tunakuwa. Paulo na utume ule anasema bado sijafikia. Wewe ungeridhika tu, unasema Paulo ni mtume mzima, stahili ya relax atulie. Wapi? Anasema yale niliyofanya jana juzi sihesabu kitu, nasonga mbele. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Lakini wengine wanastaafu staafu hapa. Wanastaafu. Mtu alikuwa active zamani, alafu akifika mahali, hizo mikutano tulizienda sana, nimeshastaafu mimi. Unastaafu, si uvunwe. Unajua mtu ambaye amestaafu ni mti ambao haufai mbolea, maji hayafai kwake, haifanyi kazi. Ukiwekea maji hauongezi matunda, ukiwekea mbolea hauzai matunda. Ni kuni hizo. Ni kuni. Kwa hiyo haina haja ya kuwa shambani, inaharibu space pale. Sasa angalia usije ukawa unakomaa. We kuwa tu. Tunazidi kukua kila kukicha. Na ndio maana hakuna Mkristo ashamalizana na Biblia. Shamalizana na Biblia ya kwamba mpumbavu mmoja aliyelemewa na upumbavu aliamua kutunga kitabu chake, sema hii Biblia imepitwa na wakati, akatunga yake sasa hivi. Baada ya muda kidogo sasa hivi hayupo. Sijui kama aliacha mwenzake ambaye anaendeleza kitabu kile. Kila tukisimama miaka hii yote anasimama mhubiri na Biblia ile ile, kwa sababu he keep on growing. Hakuna siku tunakomaa. Maana kikomaacho hakidumu shambani, kinaondolewa. Sasa we keep on growing. Kwa hiyo tunajifunza tu. Sasa mbona mmekuwa na ukimya wa ajabu namna hii? Haleluya. Sasa tuendelee pale. Kwa hiyo anasema nataka baraka katika nyumba yangu na kuna jinsi ya kuzipata. Tujue kama madirisha mbinguni yatafunguliwa. Mbingu leo ipo ama hakuna? Si ipo. Alafu Mungu anasema hii mbingu inakuwa na madirisha. Kwa hiyo mtu akisema hii Malaki haitufai sasa, ni kusema nyumba ya Bwana siku hizi hakuna, mbingu hakuna na kila kitu hakuna. Kwa sababu there is what the tithing does, ya kwamba inafanya Mungu afungue madirisha ya mbinguni. Leo tunajua mbingu inakuwaga na madirisha yanafunguliwa tu mtu akiyachokora kwa zaka, na yakifunguka tu anayefaidi ni yule aliyepeana zaka. Kwa hiyo akitokea mtu ananiambia nisitoe zaka ati oh sijui ni agano la kale, namwambia kitu kimoja: kama bado nyumba ya Bwana ipo na kunatakikana chakula, njia ya kupeleka chakula ni zaka, nitaendelea kupeleka. Kama bado kuna mbingu na ina madirisha huwa yanafunguliwa, na amesema nikimtolea atafungua, hata mimi ningependa hayo madirisha yanifungukie.
Amen.
Alafu yanifungukie na baraka zimwagwe mpaka nyumbani kwangu nikose mahali pa kuweka. Ningependa hiyo. Kama Mungu alimwambia Waisraeli tu afanye hivyo, nitamgongea nimchokoze, nimwambia hiyo uliowaambia hata mimi nataka. Haleluya. Bwana, kama hiyo ilikuwa na wana wa Israeli tu, ni agano la kale, hata mimi hiyo mbingu hiyo hiyo naitaka inifungie madirisha, na mimi ninakuja na zaka yangu. Nimeona kuna mambo mazuri ambayo Waisraeli walikuwa na faidi, na mimi ninapitwa, na mimi ninakuja. Ulisema mtu akikujaribu kwa njia hii, hii na hii itamfanyikia. Baba, mimi ni mtu au si mtu? Mungu anasema mwanangu, wewe ni mtu. Wewe ulisema nikikujaribu kwa zaka unafanya nini? Nafungua madirisha mbinguni. Baba, mbingu bado iko. Iko. Madirisha bado yako. Nimekuja na zaka. Haleluya. Wewe usifundishwe vituko tu na huko hapo unajikung'utia tu na utakuisha hivi hivyo ovyo ovyo. Utakuisha tu ovyo, unapokea mahubiri ya kila aina. Na ukipokea tu tayari unageuka. Hauangalii neno la Mungu linasema nini. Tulia ufundishwe vizuri. Haleluya. Yesu anasema ya kwamba tukae, kaeni mujifunze kwangu. Tatizo lililoko sasa hivi ni kwamba watu wanaokoka lakini hawatulii wajifunze kwa Yesu. Ameokoka mtu akiguna njia hatulii. Amekutana na mafuta pale nimebugia, yuko njiani amekutana na sabuni pale ameogeshwa, yuko pale amepewa michupa amebeba, amekuwa kichawi fulani, anageuka geuka. Na vitambaa kila aina, mafuta, maji, vitambaa, sabuni, viko sasa hivi udongo, keki, watu wanakula. Neno la Mungu huna haja nalo. Hayo ni kusema hii Mwatate hakuna kanisa sijui. Watafuta nini makanisa sijui? Maana ulienda kaonja sabuni hata bado haijaisha umeendia mafuta. Umetumia tumia imefika nusu umeendia maji. Uko nayo pale sasa nimebaki na mafuta na sabuni na maji nayo bado nini kitambaa nasikia inapatikana mahali fulani. Kitambaa ndio bado, alafu bado nitakuja safiri kuna mahali panapeana keki. Watafuta Mungu kweli au unajihangaisha tu? Unaliacha hapa neno la Mungu ambalo lenye utaratibu wake rahisi tu. Nyanyuka nalo hilo. Haleluya. Nyanyuka nalo hilo. Sasa jaribuni. Nyinyi ambao mnasema ya kwamba tulifundishwa zaka si sawa sawa, keti tu hapo. Lakini Mungu anasema ni jaribuni kwa njia hiyo muone vile nitakavyofanya. Yaani acheni kudanganywa. Ni jaribuni nilivyosema muone kama sitafanya nilivyosema. Kwa hiyo this is a personal issue ya kwamba umesoma hapa, alafu unasema na hapa kuna Mungu, kuna kitu hapa Mungu anasema. Unalisoma neno kibinafsi hivi na unashtuka unasema na hapa kuna kitu Mungu anasema hapa. Na vile mimi niko mchochole, niko maskini, niko hai. Hoi hai, mimi niko hapa obvious, sina mbele wala nyuma. Yaani hii kitu kiko ni kigurudumu tu, huwezi elewa, sijui. Yaani mbele na nyuma hakuna. Yaani sijui Kiswahili nacho cha ajabu. Hivi mtu ambaye ana mbele na nyuma anakaaje? Na Mwokovu naye yuko hapo naye anapokea usemi za aina hiyo. Ndugu yangu tuliambiwa twende mkutano, twende Voi. Na fea sina, niko hapa mpendo unavyoniona, niko vile nilivyo, sina mbele wala nyuma. Mwokovu mzima huna mbele wala nyuma. Sasa inakuwa namna gani? Afadhali useme kwamba nasonga mbele tu. Paulo anasema nasonga mbele. Sasa wewe huna mbele hata nyuma, ina maana huendi mahali. Afadhali Paulo anatupa nyuma, anasema yaliyo nyuma siangalii, naangalia mbele, mahali utepe ulipo. Mahali ambapo mede iko mbele, ni mtu yuko mbioni, anakimbia na utepe unakwanga mbele. Sasa mtu ambaye ako mbioni ana mbele, nyuma shapita. Ukisema una nyuma mbele iko sawa, wewe nenda sasa. Mwokovu anaangalia mbele. Sasa mtu anapokuwa kuwili kuwili haeleweki. Ndio maana unakosa ladha mdomoni, unasinya mpaka unatemwa. Anasema ya kwamba mtu ambaye vuguvugu, ambaye si moto wala si baridi, nitamtema kutoka kinywani mwangu. Kwa hiyo lazima uelewe, uwe moto, uamini kusonga mbele. Mungu wetu ni forward ever, backward never. Haleluya. Tujifunze neno la Mungu na tuondoke nalo. Hili limeficha mambo mengi pale. Kuna kanuni za msingi zimewekwa pale jinsi ya mtu kubarikiwa. Lakini leo hii umehangaishwa, umetapeliwa, umefilisishwa kweli kwa sababu unapenda vya haraka. Kaambiwa kwamba amwaminie Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hicho kipengele cha kumtafuta kwa bidii huwezi kukiacha. Lakini wale sasa hivi wanapenda kumtafuta utaki, lakini ungependa Mungu akumwagie tu hivyo, akupe hivyo. Ndio maana unapata na madalali wa kiroho walijitolea, brokers wako hapa anakuambia you don't need to seek God. Mungu anasema tafuta Mungu, tena si kwa mchezo, kwa bidii ndio mpate. Lakini hilo linakulemea, kufunga ni mzigo, kwenda ibada ni mzigo, kila kitu ni mzigo. Lakini pakija mtu atakaye kuambia fanya ABCD, nikufungulie njia zako, unajimwaga pale na upumbavu uliokulemea tayari pale, unasema niko tayari. Unatoa fedha zako kumtafuta Mungu, hujamtafuta, lakini bidhaa na baraka unataka upate. Haviendi hivyo. Haleluya, haviendi hivyo. Matapeli wako na wanaendelea kuongezeka, maana ilisemwa watakuwepo. Wewe tu ndio hutaki kuamini kama ndio hao waliingia zamani na wanakutana nao tele. Mtu ambaye hakwambii mche Mungu, tafuta Mungu, anakuambia kwamba njoo timiza hii na hii, nitakufungulia njia. Hakuelekezi kwa Yesu. Sasa hizi baraka zimo pale. Kama ni baraka unataka, anasema ni jaribuni, wacha kuipita hivyo ukikimbia kwa manabii wa ajabu ajabu. Hiyo iliyoandikwa huwezi futa. Anasema baraka zako zimefungamanishwa na hii, ni jaribuni kwa njia hiyo. Wewe baraka unazitaka mpaka ukose mahali pa kuweka, ndio hapo zimewekwa. Sasa Mungu akikupa hiyo financial discipline, ushapewa hiyo, kumbuka tu kuna sehemu hapo sio ya kwangu. Kuna sehemu hapo sio ya kwako. Kila kitu unachopewa na Mungu, kuna sehemu huwa si ya kwako. Ndio maana Kizungu inasema pay all your tithes. Zinasema pay. Haisemi I don't, it doesn't say give, it says pay. That anything that you pay haikuwa ya kwako. Kiambia kwamba mmeenda mkalipa ule unga tulichukua pale, hatujalipa bado. Ina maana hiyo pesa tunadaiwa, sio unajitolea kumpa. Hata kama hujapay, ina maana inakuwa ya Mungu, ulistahili kuipeleka. You don't give, you pay. Leteni, sio tunawaomba munipe, leteni. Haistahili kuwa hapo, inastahili kuwa huku, na hiyo inawezesha mambo kusonga mbele. Sasa inaendelea kuzungumza pale, inasema ya kwamba nami kwa ajili yenu. Haya, kumbe hii zaka inaleta mambo mazuri hivi. Anayenidanganya nisitoe zaka na ninyima hii yote. Kwanza milango ya madirisha haitawahi nifungukia, na hizo baraka nazozitaka sana ambazo zimekuangaisha kila mahali mpaka unakonda kwa sababu ya ukimbia hapa na pale. Unakuta kadada kamepungua kamesha kweli, yuko mbioni. Mambo ya ajabu kabisa, maroho yamempagaa, hana msimamo. Kadada kanakuja tu kanafika kwa geti, ghafla kanageuka, anaanza kwenda sema roho ameniambia sio hapa, niende mahali pengine. Vituko vya ajabu. Anaongoza. Da, ndugu unashiriki hapa? Ah, mimi sishiriki, mimi huwa ni mtumishi. Kanisa lako ni gani? Hapana, mimi huwa sina kanisa, huwa naenda kokote pale roho ananiongoza. Kwa hiyo anaamka asubuhi, anatega antena, antena anaitega. Anaanza kusearch network. Leo ni wapi? Leo ni wapi? Leo ni wapi? Leo ni Kamtonga. Anaanza kwenda. Kwa hiyo anafika pale Kamtonga, liroho fulani linamtokea, umekosea. Za mchungaji yuko pale na mshirika amefika kwa geti. Ghafla antena imegeuka, compass imepoint north, si huku, si huku, inageuka. Kwa hiyo sema ni mwachabu, anageuka. Hivi Mungu aina hii kweli?
Confusion.
Confusion. Na tunaridhika tu, tunaenda nayo tu. Ndio wa kiroho kweli hawaambiliki. Ndio wa kiroho kweli. Ukimwambia ndugu mmoja uje kanisani, kanisani si lazima, kanisani ni roho ya mtu. Roho ya mtu ndio kanisa. Na aliyesema msichoke kukusanyika pamoja alikuwa mpumbavu. Na kwenye kitabu, kwenye Matendo ya Mitume sema hawakuchoka, walikaa wakila, wakiwa nini, wakijifundisha. Walikaa pamoja wakijifundisha maagizo na mambo ya mitume na wakila mkate pamoja. They are always gathering. Leo hii unakuta mtu freelance, Mkristo freelance. Na wao ndio tunaokota tukipata mkutano watuchezee keyboard. Linduku mtu linapita tu. Nilikuona ukipiga keyboard mahali tutakuwa na mkutano, njoo. Unajiokotea mtu haujui ana operate na maroho gani, unamokota anaja kupigia ngoma. Anaenda. Kidogo Ndugu anasakata keyboard hiyo inanikumbusha za Papa Wemba vile anavyonini. Yuko hapo. Ndio unaokota mtu ana maroho yake ndio aje kuchezea keyboard. Mtu ameshona ulimwengu ndio unamleta madhabahuni. Ndio unamleta kwenye mkutano. Alafu hakuendi, mambo yameharibika, anasema sijui kwa nini mkutano umekuwa mgumu hivi. Utakosaje kuwa mgumu na umejiletea connection hapo? Kuna mlango hapo, kuna madhabahu umeyaleta mwenyewe. Unakuja kufungua vitu vya ajabu hapo. Napongeza hapa, ninaona unajua siku hizi mambo yanakuwa ya ajabu sana. Yaani unaona kwamba aliye kwenye keyboard hana utukufu kabisa vile anakaa. Yaani vile amekaa unasema jamani sasa hii vipi? Siku moja nilikuwa kwa gari na jamaa mmoja rasta hivi bangi bangi hivi alikuwa haeleweki, anaongea sana. Alafu akaongea na mchungaji mmoja katika design zake za kirasta rasta. Anasema hizi drum set pia huwa anacheza hizi ina nini na nini. Nasikia mchungaji anasema nipatie namba yako, nitakuwa na mkutano sehemu za wapi Mwatate, nitakuita. Nikaambiana na mke wangu, yani hivi. Yaani huyu anaokota tu mtu kwa sababu amesikia hucheza ngoma, tulete mkutanoni. Kwa sababu Mungu wetu yani ameishiwa sana mpaka tufanye kumsaidia. Haviendi hivyo. Mungu ana kanuni zake. Zikikulemea kanuni zake hutaki mbingu yake. Haleluya. Zikikulemea kanuni za Mungu, mbingu umeichoka. Na ukishachoka mbingu huwezi kujitengenezea yako. Kwa hiyo hatuna njia nyingine ila kumtii, maanake usalama tunataka. Haleluya. Hatuna njia nyingine. Huwezi kuwa mjanja kuliko Mungu. Watu sasa hivi wamekuwa janja, kanuni za kibibilia hawataki, kuna vile wamejitengenezea zao. Tukitaka kanisa lijae vijana, we compromise, tukae kama vile walivyo ndio tuwavute. Hapana, haiendi hivyo. Mungu anasema ya kwamba nikiinuliwa nitavuta mataifa kwangu. Mungu ana nguvu za kutosha, tukimuinua ipasavyo anatosha kujiletea watu. Hatuhitaji vituko ili kuvuta watu kwenye nyumba ya Bwana. Haitakikani, haiwezekani. Kama hujaokoka madhabahuni, ondoka. Haleluya. Madhabahuni anayenena pale ni sauti ya Mungu, sio vituko, sio platform ya performance. Siku hizi tu ni kuperform na nini, mtu aje okoka na mavitu vyake vya ajabu anapandishwa pale kwa sababu anataka tu present. We are not here to give presentations. Tunaabudu. Haleluya. Heri tupige makofi bila keyboard itale ilale pale kuliko kuchezewa keyboard na mtu ambaye ana maroho ya kuzimu. Haleluya. Hatuhitaji mtu aliyepagwa na vitu vingine atuchezee ngoma. Hapana, hatuwezi kuajiri wapigaji wa vitu ambao hawamjui Mungu kisa maana kazi ya Mungu isonge mbele. Hapana. Haleluya. Mimi sikupanga hii lakini nakuja tu. Haleluya. Sasa nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sasa we jamani, maisha yako unasumbuliwa na yeye alaye. Na unaambiwa njia ya kumuondoa kwako kutoa zaka. Unasema kwamba zaka si ya kwetu. Basi endelea na yeye alaye. Endelee kuliwa hivyo hivyo. Basi niombee, naona ni kama spirit of rejection. Shamba langu, mashamba yote yanafanya vizuri, lakini kila nikipanda yangu ndio hayafanyi vizuri. Kanuni umeacha pale pale kwenye Biblia. Mlaji kumfungia nje ni zaka, wewe umedinda. Unangojea manabii waje kutemee mate na kufanyia vituko. Kwambia toa mshahara wako wote wa kwanza, ukidunda kwenye akaunti hivi njia zako zinafunguka. Vitu unapeleka vitu vya kila aina. Watu wamefilisishwa sasa hivi kwa sababu kanuni ya Mungu imekuwa nzito kwao. Wamefilisika tu. Tena baada ya kufilisishwa unarudi kwa mchungaji huyo huyo. Ndio sasa zimekwisha. Baada ya kudanganywa umekuwa kama yule mwanamke aliyegusa vazi la Yesu, aliyesema kwamba nilimaliza pesa zangu kwa waganga. Sasa hii ndio umekuja kutambua kwamba Yesu anaweza, ndio unamwendea. Tumwendee Mungu tukiwa na mali zetu tu. Sio lazima tumaliziwe na mali ndio tutokee tukiwa wakavu. Yaani umemaliziwa pesa kila kitu na waganga, ndio unakuja sasa, wacha nimkimbilie Yesu sasa, nimekwisha. Umeishi maisha yako ovyo hivyo, umeshachoka. Na sasa ndio nimeretire, nimestaafu, niko hapa nyumbani natafuta kanisa niende. Kwa maana Mungu ni wa kuchukua makombo. Na anasema kwamba Mungu akasema kwamba mkumbuke Mungu siku za ujana wako.
Tunahitaji tumtumikie Mungu katika na nguvu zetu, tukiwa na mali zetu. Sio zinalambwa huko ndio zimeisha kabisa, ndio unaita mchungaji. Nimekuja na mchungaji, naomba tafadhali munitembelee kule kwangu. Ile hali nimeacha watoto wangu sielewi. Umeishi vizuri maisha ya kifahari muda wote, hunaja na Mungu. Mambo yameharibika, waganga wamekupepeta, wachawi wamekupepeta, umeisha kabisa. Ndio sasa uje useme mchungaji, naomba nimekuja mimi, nimekuja kuwakilisha hali zilizoko kule. Na ndio tunasema mtu kama kumwambia jisikie nyumbani anaweza kulia machozi. Jisikie nyumbani katika nyumba, jisikie nyumbani, anakumbuka ile hali nimeacha tena nijisikie huko. Sasa baada ya ibada mchungaji twende. Ukikuta pale unakuta mama ndio huyo, hata yani anaona aibu kutokezea. Kwa sababu jinsi hali zilivyokaa. Tukibarikiwa, maandiko yanasema mheshimu Bwana kwa mali yako tu. Na uzuri faida ni kwetu, anasema ndipo ghala zako zitakapofurika. Sasa kumbe tunapomtolea Bwana sisi ndio tunafaidi. Alafu mjinga mjinga mmoja anataka kukunyima huo uhondo. Anakuambia kwamba usifanye hii. Uliuzidi kuwa maskini. Sasa hivi watu wanakimbizana jinsi ya kufanya watu watumwa. Sasa hivi watu wanakimbizana jinsi ya kufanya watu watumwa iwezekanavyo. Kama ninakuwa nanyi namna hii na ninawaambia ili njia zenu zifunguke, nileteni mimi, nileteni mimi. Kwa mnazidi kuleta tu, na wala hakuna siku ninawaambia pazia ilifunguka. Kwamba unaweza kuaccess Mungu wewe mwenyewe. Hawatatuambia hivi. Kwa sababu ukishafundishwa mahali kisima kiko, utaenda kuchota. Kwa hiyo sasa anaishi ya kufanya usijali, maji nitakuletea hapo hapo. Wewe usijali, leta tu pesa, maji nitakuletea. Biblia inasema pazia ilifunguka. Zamani zile za kuhani kuingia kwa niaba yetu na sisi tunabaki nje ziliisha. Pazia ilifunguka. Sasa kupitia kwa damu ya Yesu na uokovu wake, anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema cha Mungu kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sasa wewe una mahitaji yako, unamngoja mtu, huwezi kuomba, huwezi kufanya lolote, huwezi kumwendea Mungu, unangoja mtu uje umpatie sadaka yako aende akuendee. Ujue anakuendea wapi, na mnaendewa kweli, mnaendewa kweli. Tujiulize, huyu Mungu kwani ni wa hawa tu? Basi yeye hata kwambia unaweza kufikia Mungu, anakwambia toeni hivi alafu nitafungua njia zako, toeni hivi nitafungua njia zako. Amesema Mungu, vile utakavyofanya nijaribuni kwa njia hii, gusana nami tu uone mambo, gusa vazi langu tu, nguvu zangu uguse mwenyewe. Yule mama hakutumana, ameteseka muda mrefu, akasema jamani, si Yesu huyu? Hata katika hali hii sikubaliwi kukaa katikati ya watu, lakini shauri yao liwalo nalio, nikiwagusa hizi damu zangu, shauri yao, mimi nitapenye hivyo hivyo, ninachosikia ni mimi ninajua. Maka mseme aibu aibu, napite ni acha nipite, hiyo tutajua baadaye. Akapenya mpaka aligusa mwenyewe, akaligusa. Alipoligusa damu ikakauka pale pale. Faida ilikuwa kwa nani? Kwake. Jamani, simseme kwa sauti. Haleluya. Sasa kuna mtu ambaye hakwambii kuna Yesu pale kamguse, anakuambia Yesu hayuko, hapatikani. Wewe mpaka mimi nikakutafutie alafu nikuletee majibu. Hawezi kukuambia. Hawezi kukuambia. Tapeli huyo. Na hivyo ndio mnataka. Pastor akitangaza tufunge siku kadhaa hampatikani. Lakini akija nabii mwingine, na Yesu alisema ya kwamba mimi ninakuja lakini hamkusanyiki, ila mwingine akija kwa jina lake mtakusanyika tena. Ndio maana tukiweka mkutano njoni watu wanakuja wachache, lakini paje mtu wa vituko, wa mazingaombwe, wa kubadilisha biskuti ziwe pesa na majani ya miembe iwe pesa, mnafurika pale tena. Panajaa hapo mpaka nje, watu wanachungulia hawapati nafasi. Na ni Biblia inasema hivyo. Njia za Mungu zinakaa hivyo kana kwamba zinasinya hivi ni kama, lakini ndio zina baraka tele. Uzuri wa Mungu ukimngojea akikubariki hakuna wa kukunyang'anya. Lakini wewe jipandishe ovyo ovyo, jipandishe, utaanguka kwa sauti kubwa. Na kishindo kitakuwa kikubwa sana jinsi utakavyoanguka.
Ndio maana akasema kila ajikwezaye atashushwa na kila anayejishusha atakwezwa. Kubali tutembea na Mungu tu. Haleluya. Zikubali njia zake tu. Zikubali njia zake katika maisha yako. Mkiri Bwana katika njia zako zote, naye atayanyosha mapito yako. Mkiri Bwana, haisemi mkiri wa watumishi wanaokuja. Sasa hivi ni watumishi, mtumishi, mtumishi. Watu hawaongei juu ya Mungu, ni mtumishi. Mtumishi ametuambia, mtumishi lakini mtumishi katika alama zile. Maana tunakusanyika hivi, tunataka kusikia tu mtumishi anasema nini. Yaani hatuna haja kujua hivi anachokisema mtumishi ni Mungu kasema au vipi? Hatuna hiyo. Nimekuja na maji yangu hapa 24 pack, na nimekuja na mambo yangu, na nyote mnatazamayo maji. Mnangoja hivi tutaanza kupewa saa ngapi? Hii chupa moja. Chupa moja hii inategemea na shida yako. Ukitoa 1000 yategemea na shida yako. Kama unataka kwenda mbali zaidi, chukua ile chupa ni kubwa ni 5000. Tayari unarudi kwenye pochi lako. Nataka ile ya 5000. Maana hii hali nalopitia, hii ya nusu hainitoshi. Amesema hii ya nusu ni 1000 na ile ya 1.5 ni 3000. Alafu hiyo kubwa hiyo ndio nataka. Hiyo lita 5 amesema 5000 nitatoa. Hiyo shida ninapita mimi ndio ninajua. Amekwambia hivyo Mungu, hautaki kujua. Uko hapo kwenye Mungu. Mko hapo ndio mnalambishwa vitu vya ajabu, mnanyoshewa viatu. Lamba kiatu hiki, njia zako zinafunguka. Unalamba tu. Yaani mama kabisa, mama. Mama, hata kiatu cha mumeo hujalamba, lakini mtu mwingine amekuja tu anakulambisha kiatu. Mzee amekaa pale anashangaa, mke wangu hali gani hizi? Tunamwambia mzee, wewe tulia, wewe hujui chochote. Tulia. Unamumunya kiatu cha mtu tu amekanyaga nini? Hiyo yote kwa sababu mnataka za haraka. Acha tabia ya kukimbilia kupata ajili. Ngojea Isaka tu. Ajili alikuja kabla wakati, mnaona hii balaa ametuletea. Ismaili amekuja kabla wakati, unaona hiyo matatizo. Hii. Kwa sababu mama alimwambia, lakini si naona ni kama Mungu alimaanisha. Ni kama Mungu alimaanisha unaweza kupata mtoto, si lazima kupitia kwangu. Ukipata kupitia kwa mjakazi. Abraham, sometimes Abraham my husband, it's good to read in between the lines. Elewa, Mungu anapoongea hivi tumia hekima. Elewa kwamba wewe si uko sawa, shida si mimi ndio nimefungwa tumbo na uzao wako ndio unatakiwa. Wewe bado ukizaa na Hajiri bado ni uzao wako. Funguka Abraham, funguka Abraham. Abraham, na by the way, si alisema kwamba ni mtoto kutoka kwa viuno vyangu. Yeah. Na nikizaa kupita kwa Hajiri bado si ametoka kiunoni. Lakini wife wangu wewe, high five. Yaani wewe ndio nakupenda hivi. Mara moja pale litoto likazaliwa, likaanza kuleta balaa tena. Sara ndio amefura. Aliyemwambia kwamba fanya hivyo tena akawa shida. Ikabidi mtoto wenyewe tena afukuzwe hivyo. Tena kinyamanyama na mkate kidogo na maji. Naenda jangwani hivyo. Kwa sababu yule aliyetakiwa bado anatakiwa tu. Yule aliyetakiwa, Isaka aliyetakiwa bado anatakiwa tu. Akisema fanyeni hivi mtapata, hakuna shortcut. Hauwezi kumbunia Mungu njia ya kumsaidia. Hasaidiwi Mungu kwa mbinu za kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Waliochoka wasimame ili tufunge kwa maombi. Kama umechoka tu, just be sincere. Na sitaki nikuweke sana, na najua nyinyi mtu nyinyi mko mnakimbizana na madili. Mko mbio mbio. Mmekuja tu kwa ibada shortly, na huyo mhubiri has take time sana, maana kidogo kuna mali nangojewa. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Jamani, ni nani asiyetaka yule alaye akemewe? Hata ukimdanganya vipi ya kwamba Bwana zaka usitoe, nikatae kutoa zaka inayofanya yule anayekula mali yangu kukemewa. Hapana, nataka akemewe. Kwa hivyo zaka upende, fundisha toka mate, majasho, mapofu. Ukifundisha nisitoe, mimi ninajua ninachokitaka. Ni Mungu amenizungumzia akaniambia nikimjaribu kuna faida ninapata, na hiyo ndio nalenga. Achana na mimi, kuna vile Mungu amesema. Na unanyanyuka kibinafsi. Ndio maana tunafundisha kamatana na Mungu kibinafsi. Yeah. Juana na Mungu, tuko hapa, juana na Mungu kibinafsi.
Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kile Mungu anaagiza na ile mbingu anayotaka kutupeleka. Kwa hiyo hata leo nikisimama pamoja na kuitwa presbyter, nikiongea kitu ambacho kiko kinyume na neno la Mungu, hamstahili kunisikiza. Kwa sababu wako sasa hivi watu wanaongea vitu vyao ambao si vya Mungu na bado wanasikizwa. Kuweni makini, ndio maana ni muhimu kujaribu kila roho. Maana nyuma ya kila mtu asimamai kuongea kuna roho nyuma yake. Ndio maana tunaambiwa zijaribuni roho. Sio kwa sababu amevaa smart na kiatu cha kung'aa kimepoint hivi cha rangi mbalimbali na tai tayari anakutisha kabisa. Hatui na Mungu kwa mavazi tunayovaa. Kama ni suti hata mawaziri wanavaa, na wabunge wanavaa, na marais wanavaa. Kama ni magwanda hata wachawi wanavaa. Lakini Mungu ndio anajalisha ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo unapata mhubiri amekudungia suti, koti limefika magotini, basi umeisha kabisa. Kwa sababu ya vile na kitambaa chake kikubwa anachokiweka begani, na jinsi ambavyo akishika mic lazima ashike na kitambaa vile. Yaani mapozi tu anakumaliza, unasikia it was powerful. Akihubiri vile, alafu anafanya hivi, nasikia tu anointing. Na ndio maana Waafrika wetu ambao wana nywele fupi, aliona mhubiri wa kizungu ana nywele ndefu. Na anapohubiri nywele ndefu karibu inakuja mbele, anarudisha. Sasa wewe yako fupi, praise the Lord. Unatupa nini? Hadi unafikiri ndio anointing hiyo? I greet you all in Jesus name. Mwenzako alikuwa anarusha nywele zake zinakuja usoni. Brother, hata you're so moved. Ukimwangalia tu ismea, lakini ananyoa nywele, hana nywele ndefu. Na wale wengine wenye ndefu. Brother mzima, unasikia tu unaona ile ni anointing ya rusha. Ni nywele za wazungu anarusha jamani. Lakini yako yangu kama hii ya kunde kunde, unarusha nini? Ndio unaona mtu ana mapozi tu. Mtu amejiwekea mavitu mavitu kwa sababu yeye ni mhubiri au ni mwimbaji. Yaani hapo kwenye uimbaji ndio matatizo. Ndio matatizo. Tuna mkutano na tuna mwimbaji anakuja. Kwanza akiwa Mkenya ndio matatizo. Trouser iko huku. Na mishipi ajabu ajabu. Trouser iko hapa, ni msanii sasa. Na kitambaa kiwekwe kiingie nusu kitoke vile. Na sijui nini. Ndio asimame. Oh yeah, oh yeah. We want to praise the Lord. Wale vituko, vituko tu. Mungu hakuna, ni hali tu. Na kunyoa na maperfume yale amejiweka, yani anatafuta muonekano. Unajua nimeitwa Mwatate and I'm going to present. Kwa hivyo anaongea na mtu wa kinyozi, uninyoe vizuri. Hapo uchore kamstari, unajua naenda kuperform. Naenda kuperform celeb. It's all about kuonekana na muonekano. Mdada anaenda kutoa video hivi vile amejiweka. Amejiweka mavitu mpaka mtoto akimwangalia anaenda kuogopa usiku. Yaani jinsi anavyoonekana anatisha. Kisa na maana anaenda kutoa video. It's all about kuonekana. Watu wameacha Mungu zamani, wanafanya vitu vyao. Na hizo hali sasa zinaendelea. Mtendo wa Bwana, tulie miguuni pa Yesu. Haleluya. Amen. Sasa watu wanataka kujifaidisha nafsi zao, wewe unawafuatafuata tu. Sasa Mungu, tusikie kile Mungu anachotuambia. Anaambia jamani, acheni kusikiza mafundisho ya ajabu ajabu. Anayekwambia hii sio, hii hii. Na sasa hivi wana mbinu moja wanatumia, wanatafuta mhubiri wa kweli mzuri tu, alafu wanatengeneza mafundisho yao na wanatafuta mtu atakayeiga kama sauti kama yake, alafu ile sauti inaongea ile mafundisho mapotovu na wanaweka video ya huyu mhubiri. Sasa ukiweka hiyo video unaona Pastor Nelson yeye anahubiri, sauti imeigwa inatoka kabisa, ni yeye na ni yeye inaongea. Sometimes video inakuwa sio ile, but huna time hiyo ya kufananisha maneno na midomo. Kwa hiyo unaona huyo ni Pastor Nelson anaongea, anafundisha pale. Kwa hiyo mnachachama pale, nasikiza mhubiri wa kwetu ambaye anasimama na kusema Nataka kuambia we mama, yule mme uko naye sio wa kwako, nitakupa mme wako mwingine. Ndugu, yule mke uliye naye sio mke wake, sio mke wako. Roho ya Bwana Mungu atakupa mke mwingine. Unakaa unasema, ah, ni pastor anaongea. Kumbe mambo ni kweli, kwa sababu anaongea ni yule wa kwetu. Hapo ndio imefikia sasa.
AI.
Yes, AI. Yeah, kabisa. Mimi nimesikiza hiyo na wahubiri ambao nawafahamu ambao wako na sound doctrine, wengine hata wameaga dunia. Mmoja wao ni yule wa kanisa kubwa South Korea. Anaitwa nani?
Longicho.
Yonggi Cho. Yes. Sasa yuko sasa hivi ambaye anaiga sauti yake na anaweka sasa anaweka sauti hapo ya Mkorea, alafu sauti ya kwake. Then unaanza kusikiza hiyo stuff vile inakuja, unajiuliza, hey, Yonggi Cho ninavyomjua hivi aliacha mafundisho kama haya kweli? Sasa kama hauna muda na neno la Mungu, kazi yako ni kufuata tu watumishi, unafyekwa. Unaondoka tu unasema, mimi sasa hivi, unaenda nyumbani, tayari umefika nyumbani ndugu, unafuria mkeo. Hivyo. Nini baba kenani? Haya. Roho wa Bwana amenena kanisani. Mungu amenena nami. Kuna clip moja nimeitazama na yule aliyekuwa anahubiri ni mtu najua na huyo hawezi nidanganya. Huyo hawezi kudanganya. Amezungumza pale ya kwamba nikiona dalili hizi na hizi na hizi, yule mke nile naye sio wa mapenzi ya Mungu, Mungu ananipa mke mwingine. Na kwa hivyo wewe usinizungumzie tena, namngoja mke wangu. Yule Mungu atanipa. Nangoja mke wangu. Baba umetoa wapi na wewe unaelekea kwa mchungaji? Mambo ya kiroho Mungu amezungumza nami. Namngoja mke wangu. Kwa hiyo unaanza masuala ya ajabu ajabu. Mama hivyo hivyo tena. Unafika nyumbani mume humtaki tena. Kisa na maana kanisani umeambiwa yule mme uliye naye sio wako. Mungu atakupa mke mwingine, mume mwingine. Yaani mko hapo mmeishi miaka yote hiyo na mna watoto wakubwa, alafu mtu anakuambia kwamba huyo si mumeo. Bwana anataka kukupa mume mwingine. Na mko preach it. Sema mchungaji. Maana kuna mama mwingine pale nyuma anakumbuka kizaazaa anachopitia na mumeo nyumbani. Anasema hapo hapo. Hivi moyoni anasema naenda kumwacha wangu juu kwa juu. Naenda kumwacha wangu mara hiyo hiyo. Preach it, pastor.
Preach, preach it.
Preach it. Preach it. Ukiona mume wako anafikia mahali anaishiwa, sio mume wako huyo. Una click unasema kabisa. Click. Ukiona mume wako wakati mwingine anakaa kidogo anaugua, mara na hili mara na hili, unazishika hizo zote, huyo sio mume wako, asema Bwana. Lakini jioni ya leo bado kuna habari njema. Mungu anapenda, anaenda kukupatia mume mwingine. Wale wanataka waume wengine waje mbele, mnajitokeza na wapumbavu wenzio, unatoka mbele. Mje mpewe wanaume. Mchungaji unaombea watu na mama hao wanaume zao wapewe waume wengine jamani. Na unajiondokea na mikoba yako kabisa. Yaani unaenda nyumbani sasa, hii nangoja ahadi ya Bwana ije. Na ndiye mwana yuko nyumbani. Ndiye mwana yuko nyumbani.
Mgosi huko mzima.
Kosi uko mzini bwana. Uko na mikoba yako tayari, umekuwa switched off. Ukifika humuoni tena. Ushafunguliwa anga zako zingine za kwanza kutarajia masihi wako mwingine.
Yeah.
Sisi tumeokoka, tuna jamii zetu, tunamngoja masihi. Wewe umeshapewa wengine wa kusubiri. Unangoja masihi na unangoja mume mwingine. Watoto wanakushangaa shangaa, mama mbona hatukuelewi? Achana na mimi. Kwanza nyinyi watoto si wahesabu kabisa. Kuna familia mpya. Roho Bwana ameniambia anakwenda kunipa familia mpya. Anakwenda kunipa familia mpya. Yanaendelea sasa hivi. Ndio maana tunawahudumia nyinyi kwa wivu mwingi. Hatutaki msije mwende kuangukia kwa mitego hiyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunawahudumia kwa wivu mwingi. Huyu mchungaji amepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wewe umuone Mungu. Ndio anakazana, anafunga na kuomba, anajitahidi.
Ili kwamba we ule vinavyostahili, si utulie tu. Haleluya, tulia kwa faida yako. Kwa hiyo kabla hujasikiza mahubiri ya mtu ambaye yamekengeuka, linganisha na neno la Mungu, uangalie kweli, pima na neno la Mungu. Lakini kama huna muda huo na neno la Mungu, unafyekwa. Hata pale panaposema neno la Kristo na likae ndani yenu kwa wingi, hukupaona. We tayari kile kilicho ndani yako kwa wingi ni misemo ya watu. Ni misemo ya watu. Alisema jisaidie nami nitakusaidia, hiyo umeweka moyoni. Na vitu vingine umeambiwa na vingine umeweka. Vingine misemo iko lakini neno hakuna. Misemo ya wasanii unayo kila mahali. Akiimba hivi umeshanasa hiyo. Ukiingia kwenye mitandao umeshika vitu pale vipo, umevisheheni kwako. Lakini neno la Mungu hakuna. Ndio mwingine anasema yeye ni mwimbaji wa Injili, lakini ameenda kupata ushauri kwa mwimbaji wa nguvu za giza. Sasa mtu ambaye hajui Mungu anakushauri nini? Lakini hiyo huna habari. Nami kwa ajili nitakemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Sasa mtu una shamba na kuna ule huwa anaharibu, na Mungu anasema ukinigusa kwa njia hii, hii shamba nitaishughulikia. Sasa kama inashughulikiwa, si ufanye tu? Unataka kudanganywa? Kwani wewe unataka huyu mharibifu aendelee? Wewe ungependa mazao yako yafanye vizuri? Kama Mungu anasema nikiletewa zaka kuna hizi huwa nafanya, mizabibu yenu haitapukutisha majani. Nani anayependa yake ipukutishe? Sitaki yangu ipukutishe kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Verse 12. Na mataifa yote watawaiteni heri. Sasa kuna ubaya jamani, mataifa akisema we ni heri. Sasa kama zaka inakuletea hiyo yote, una vita nayo kwa sababu gani? Kumbe ni kwa faida yako. Alafu Mungu yuko so fair. Out of 100% anachukua 10, the rest 90 ya kwako. Sasa ni nini unasumbua jamani? Unafuata mganga ambaye anakufagilia ng'ombe nzima. Unaacha Mungu ambaye anakuambia 10% leta tu kwangu. Na anakufyeka mganga, anakumalizia wewe uko tu, uko tu. Unaishi kumsifu pale na hakuna kitu mahali anakupeleka. Hana mbingu anayokupeleka. Chuma ulete. Unaenda unachuma, unakusanya hivi, una mali unaitisha unapeleka. Monday asubuhi narauka. Nikimalizana na ibada asubuhi kesho. Hata hiyo mmetangaza Monday sitakuwepo na usemi ni wapi unaenda. Ni kwa sababu zile pesa zako zilitoshea na unaenda kwa yule mganga. Nasipeleka. Mhubiri akisema kuwa mwaminifu kwa zaka. Wanataka hao kukula tu. Wanataka pesa tu. Oh, mganga unaopelekea si pesa hiyo. Nasema haya kwa sababu hata mimi nayafanya kwa sababu hizi baraka nami nazitaka. Nataka kuitwa heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Haya jamani, ni nani asiyependa kuwa nchi ya kupendeza sana? Kama Mungu yeye ndio ameahidi na mataifa yote watawaiteni heri. Nani asiyependa kuitwa heri? Kama tithe inaleta mtu kuitwa heri, na sinifanye. Maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Kama tithing inanifanya mimi nchi ya kupendeza, sasa kuna ubaya gani? Asema Bwana wa nani? Wa majeshi. Sasa hilo watu unaliweka mbali huko, unasema kwamba ni mafundisho ya zamani hayo, alafu unadumu kwenye umaskini na kutapeliwa. Haleluya. Sasa nilitaja pale ya kwamba mmojawapo ya sababu au na matokeo yanayoletwa na tithing ni kwamba inakufanya wewe kuwa disciplined kifedha, kwa sababu imekufanya wewe kumtanguliza Mungu. Ya pili inakufanya wewe kubarikiwa. Of course tumeona pale jinsi tunavyoambiwa, na inafanya huduma iendelee vizuri. Mtumishi wa Mungu kama hivi atakuwa amedumishwa vizuri, kwa sababu wana wa Israeli wale wengine wote wameleta zaka zao inavyopaswa. So kimsingi kabisa mtu wa Mungu hastahili kung'ang'ana kama kanisa lipo na linatimiza. Usingoje kukamuliwa, lakini fuata tule Mungu amesema. Katika kanisa watu wale ambao wapo wakiamua kuwa waaminifu katika zaka zao tu, mambo mengi makubwa yanafanyika. Nataka uangalie tu, watu walikuwa mataifa 12.
Sasa Lawi imetengwa, imeondolewa, wamebaki watu 11. Tuseme watu 12, mmoja akaambiwa wewe usiende kazi, tulia. The rest wale 11 wakaenda wakapewa kondoo 10 10 kila mmoja. Mungu amewapa, lakini huyu kuhani hajapewa. Baada ya kuwapa kondoo 10 10 wale 11 wakawa waaminifu. Out of 10 sheep wanaleta ngapi? Mmoja. Wanaletea kuhani. Wao wanabaki na 9. Huyu kuhani mwisho wa siku atakuwa na ngapi? 11. Si ndio jamani? Kwa hiyo umeleta moja tu, ukabaki na 9, bila kukamuliwa na matapeli, bila kuambia leta mshahara wako wote, bila kuambiwa sijui ni haa. Umeamua tu, nimepewa 10, nimepeleka moja, enda zako. Na wale wengine mwisho wa siku wale wengine wana 9 9, kuhani ana 11. Kwa hiyo kuhani yuko ameshughulikiwa vizuri bila kung'ang'ana. Kwa maneno mengine nasema washirika wote katika nyumba ya Bwana wakiamua kutoa zaka zao kwa uaminifu, kila kitu katika nyumba ya Bwana kitakuwa well taken care of, kwa sababu kitakachokuja pale kinamlisha vizuri, kinamweka sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja hapa wakijaliwa watu 20 au watu 10 wana mishahara ya 20,000 20,000, na kila mmoja atoe 2, baki na 18. So mbili mbili zikija za watu 10 zimekuja pale za kutosha, kuna baki na 18 na kule kumekuja 20. Kuhani unapong'aa na yeye anang'ara, ukinunua kiatu na yeye ananunua, ukichinja kuku kwako naye anachinja, ukikaanga mayai naye anakaanga kati ya yale 12 mlipeleka. So unaona hakuna utapeli pale.
Yeah.
Kila kitu kinakwenda sawa. Lakini kile kinachoumiza kanisa sasa hivi ni kwamba kila mtu, watu hawako waaminifu katika utoaji wa zaka. Ni percentage ndogo sana, wala haikuumizi ukiwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Percentage ndogo tu. Wale na watu wenye kidogo, wale ambao na mshahara wanajitahidi, maana kidogo yao inapigika hesabu, mtu apata elfu zake 50 akiwa mwaminifu, 5 amepeleka, amemaliza. Sasa wale wafanyabiashara ambao sasa hivi wafanyabiashara ndio wengi waliojiajiri, na waliojiajiri huwa wana wafanyabiashara na waliojiajiri wana pesa nyingi kuliko walioajiriwa. Kwa hiyo na duka pale inafanya vizuri, ukicalculate faida yake unaona kwa mwezi inapita hata laki. That is what you got. Na kuna mtu ameajiriwa na kazi ya kifahari kabisa, analipwa 50,000. So most of the business people wanashika hela nyingi sana tu. Now, if they were to be faithful katika tithing, wataendesha kazi ya Mungu vizuri sana. How is it done kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara? Wakati unapoanza umepata capital yako ya 50,000, unatoa zaka, unamalizana nayo 45, unaongeza katika biashara. Na as you continue, inasema hivi, fungua Deuteronomy chapter 14, Kumbukumbu la Torati 14. 14, 22. Na kama kuna mtu amepata hapo. Yes, Deuteronomy 14:22. Inasemaje kwa kizungu hapo? Mtu asome. 14:22. 14:22. Someone told it kwa kizungu.
You shall truly tithe all the increase of your seed.
Chapter 14 verse 22. Deuteronomy 14:22.
Tuko hapo sote?
Okay.
You shall truly tithe all the increase of your seed that the field bring forth year by year.
Okay.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongezeko yote ya mbegu zako Yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Asante. Sasa wakati huo walikuwa wanaongea juu ya mashamba na mazao yanayopatikana humo. Now today wenda tusiwe na hiyo mashamba, but we have businesses. Biashara ndio tuko nazo. Inasema you should tithe all the increase of your income. Increase. Na tunaelewa of course maongezeko. Kilichoongezeka. Ongezeko inamaanisha kulikuwa na kile kiko awali kilichoongezeka. And that's why I say initially unapoanza, pengine umeanza biashara yako na 20,000. Hiyo kabla uanze umepata 20,000, umezitolea zaka, umebaki 18, umeingiza katika biashara. So unapoendelea haurudi tena katika ile chini kuitaifia. Biblia inasema of the increase, kinachoongezeka hapo juu you tithe, you faida yake. So unaendelea hivyo, na kwa njia hiyo unakuwa uko safi, unajiweka katika mazingira ya kubarikiwa kila kukicha. Hiyo ndio siri nakupa ya kwamba wewe mfanyabiashara, hakikisha ya kwamba wakati ulipoianza ufanye nini? Ulitaifia ile iliyo mwanzo. Baada ya kutolea inayoongezeka, faida inayokuja kila wakati, malizana nayo, kwa sababu hiyo ndio pesa mpya inayokuja. Mwingine akaniuliza, je, nikichukua loan natoa zaka? Na mimi naitazama loan hivi, sijui kama mwingine atakuwa na mhubiri mwingine atakuwa na wazo tofauti, ila loan si pesa yako. Loan is not your income. Ni pesa mtu ameweka kwako ikusaidie upate income. Because at the end of the day pesa yake yote utarudisha. Kwa hiyo si ya kwako. Kwa hiyo ukinipa 50,000 kama loan kafanye biashara, mimi sitatoa, kwa sababu that's not my income. Hiyo ni pesa yako iko kwangu. Umenisaidia nifanye biashara, nimeanza kuuza imekuwa 70, ile 20 iko juu ndio natolea zaka, maana that is my income. Katika maongeo, tithing from your income, then unaendelea hivyo. Mwisho wa siku unamaliza loan, inavyoendelea, kwa sababu ile 20 iliyoongezeka umetolea zaka, na ukaendelea na biashara ikafika 80, ikifika 80 ni 10 imeongezeka, unatolea ile 10, you keep on. So kila wakati faida inavyoingia na Mungu naye kwenye chombo, zaka yake inaingia. And how is it done? Siku moja nilijaribu hivi kwa sababu I wanted to be faithful. Sasa nikawa na retail shop, nasema nao nataka kujua kila faida ninayopata ili nitolee zaka. Maana nikianza hiyo pesa nilikuwa nimeitaifia. Kwa hiyo sasa nimeanza biashara na kila ninapouza Colgate faida yake ni 5. Kwa hiyo nikawa na kazi ngumu, naandika kila kalamu nikiuza imeingia na shilingi 7, 3 ndio tithe. Hivyo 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 mpaka mwisho wa mwezi. So naangalia kuna shilingi 2 ya Bolgam, kuna shilingi 2 ya Gomba, kuna nini, napiga hesabu mpaka pale chini, tithe yote napeleka. Sikawa inafanya kazi, lakini it needs a lot of discipline. Lakini wakati mwingine duka inakuwa busy mpaka huwezi kuuza, ukiandika huwezi kuweza kuandika. Si kweli jamani? Lakini wewe ni Mkristo ambao unataka kuwa mwaminifu, hizi baraka hutaki kuzikosa. Unataka biashara yako izidi kupanuka, ipanuke, maana ndio Mungu anasema ukifikisha zaka tu anamwaga, unakosa mahali pa kuweka. So your income should grow kila wakati unapotoa zaka, and also your tithes should grow, and your offering should grow, because of course one gives according to the level of his blessing. Kwa hiyo sadaka nayo haipasi kuwa ile ile kila wakati, kwa sababu maandiko yanasema kila mtu atoe kulingana na mbaraka wake. Kwa hiyo kama ulikuwa umebarikiwa kiwango cha 100 na Mungu umetoa zaka akakupandisha, sasa umekuwa mtu wa maelfu, bado unatoa 100 ile ile, unaona pale kuna kitu hakiendi vizuri. To whom much is given, much is expected. So if you are a millionaire, unatoa kwa kiwango cha umilioni wako. I think the other time nilipokuwa hapa tulitaja hiyo. So you should keep on growing. And a disciplined Christian ambaye anatoa zaka yake, basi lazima mapato yake yatazidi kuongezeka, kwa sababu kila ninapomgusa Mungu nimemtikisa, vinamwagika baraka, nazidi kupanuka napanuka. Kwa hiyo sasa unaendelea hivyo. Now, mbinu nyingine ambayo tunaitumia sasa ni kwa sababu you want to be strict, unakuwa sasa ni mtu ambaye unafanya mambo kwa imani. Umepata 50,000, Umenunua stock yote hii yote iliyo hapa. Hii bela ya unga nimenunua shilingi 1000, nikiuza inaleta 1200. Sasa hii 200 ndio increase, kuliko niwe nauza nikiandika hii 200 iliyo juu namalizana nayo tayari. Ni 200 iko juu ndio faida. Biblia inasema I should tithe from my increase. Every increase inapokuja. Kwa hiyo unapiga pale ni 20, unaweka hata kwa mkebe. Sasa unauza freely. Unaangalia nini ingine pale, nilinunua tomato. Maanake si tuko hapa watu wa soko jamani, watu wa maduka hapa na kila kitu. I'm just teaching ways za kuwa mwaminifu kwa Mungu. Piga pale mara moja hizo tomato nikiuza zinaleta 300 faida. Maana umenunua 800, nikiuza inakuja 1100. Hiyo 100 ndio increase. 300 hayo. Hujauza hivyo. So unazipiga jando, unazitia jandoni. Kuna ile ya kutahiri. Kutahiri. Unazitahiri kabisa kabisa, unajua okay, hii 330 ndio ya Mungu namalizana nayo. Sasa itikia kwa shelf, hauibii Mungu. Endelea kuuza tu. Tena Mungu umemchokora kwa kumtolea hata kabla. Umemcommit kabla hata hujauza umeshamkopesha Mungu sasa. Sasa Baba, mimi nimeshatoa hizi kwa imani kwamba nikishauza hiyo ndio zake itakayotoka pale, nishamaliza nayo. Na upendo huwa si pesa nyingi, 10% huwa ni kitu kidogo kidogo, wala ikusumbue. Sasa inafanya ufanye biashara safi, uibii Mungu. Huyu mlaji hawezi kukaribia business yako, you are bound, umehifadhiwa vizuri. Kajaribu hiyo uone kama Mungu atafanya. Haleluya. Kajaribu hiyo. Yeye ndio Mungu anasema hiyo ndio sehemu pekee ambayo Mungu anasema ajaribiwe. Unakumbuka pale katika mazungumzo ya Yesu na Shetani anasema usimjaribu Mungu. Lakini hapo eneo hilo Mungu anasema nijaribuni. Test me. Sasa wale watu ambao wanataka kwenda kutest, mwende mtest, maana tumetest na sisi tumeona. Haleluya. Tumetest na tumeona. Wale tumeonja, tunawaambia jamani, kama ulikuwa unashindwa usishindwe tena. Na unaniuliza, je, sasa mimi kama biashara yangu imefika katikati na sasa huko mwanzo sikuwa nimetolea, itakuwa namna gani? Mungu anasema angalia ni wapi ulioangukia, alafu rekebishe mambo, uweke mambo sawa sawa, ukae sawa. Alafu kuanzia sasa mwambie Bwana, nisamehe kule nyuma sikutoa vizuri, sikujua, lakini sasa Bwana nimeamua, nimerudi kwako, nisamehe, nipe ukurasa mpya. Alafu usonge mbele. Hakutakuwa na kilio tena hiki cha kutapeliwa tapeliwa na kupelekwa huku na huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame sote, twende mbele za Bwana tu, nena na Mungu kuhusiana na neno hili. Una lipi la kumwambia? Una lipi umejifunza? Ni wapi unataka Mungu akusaidie? Ni wapi unataka kutubu? Ni wapi unataka Mungu aingilie kati? Kila mmoja.